Katika siku hii yenye furaha, yenye baraka kutoka kwa Mungu Baba, ninakukaribisha kwenye vipindi hivi vya Amka Shujaa. Aghalabu ni vipindi maalum kwa ajili yako, ninakuamsha shujaa. Amka, karibu tuendelee kutalii, kumaizi na kumakinikia kuhusiana na maono yako, jinsi ambavyo yanavyotenda kazi kwa urahisi kabisa kama ukimshirikisha huyu Mungu. Bila kusahau, kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Ninakupenda, Mungu akubariki. Have life to you. Je, unataka kufanikisha maono yako kwa urahisi? Basi usimsahau huyu Mungu. Tafuta maarifa mbalimbali ambayo yanaendana na maono yako. Soma vitabu, tafuta watu mbalimbali ambao unaona kabisa wanaendana na maono yako ili waweze kukuelekeza. Lakini pia tafuta marafiki ambao wanaendana na wewe, jinsi ambavyo wewe unavyoishi kulingana na maono yako, basi marafiki hawa watakuwa wanakuelekeza zaidi kwenye maisha yako. Lakini pia tafuta vipaumbele ambavyo vinafanana na maono yako. Ishi kulingana na maono yako. Lakini pia endelea kutafuta ujuzi, endelea kumaizi na kumakinikia kuhusiana na maarifa mengi mengi. Lakini pia usibweteke, endelea kuwa ni mtu ambaye unafanya utafiti kila siku iitwayo leo kuhusiana na hayo maono yako, ili uwe bora zaidi, uwe the best, uwe bora zaidi kuliko watu wengine. Basi kwa kupitia hivyo wewe utakuwa mtu bora zaidi kwa kupitia hayo maono yako ambayo kwanza uliyapenda. Kwa hiyo jambo la kwanza, yapende, lakini pia uwe na shauku nayo kutoka moyoni, jambo ambalo unakuwa unapenda kufanya kila siku mara kwa mara. Basi kwa kupitia hali hii utajikuta unaendelea kuyapenda maono yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo unalipenda. Kwa hiyo unaendelea kuwa mbunifu kuhusiana na hayo maono yako ili uwe the best, uwe the best. Kwa hiyo ukiwa mbunifu unaendelea kutafuta maarifa, unaendelea kufikirisha akili yako, unaendelea kuchakarika zaidi, kutafuta maarifa, kutafuta uweza, kutafuta nguvu na ushindi. Basi wewe utakuwa ni mtu ambaye unafanya maono yako, una sharpen maono yako kuwa bora sana sana. Je, unataka kufanikisha maono yako kwa urahisi? Basi kama unataka kufanikisha maono yako kwa urahisi, jambo ambalo ni muhimu sana kulijua kwenye maisha yako ni kuwa karibu na huyu Mungu. Usidharau kabisa suala la kumtumikia Mungu na kumtukuza Mungu siku zote kwenye maisha yako. Lakini jambo lingine kubwa kabisa kuhusiana na mambo ambayo yanamhusu Mungu ni kujiweka tayari pale ambapo unakuwa umekosea, basi rudi kwa huyu Mungu ili Mungu aweze kukusamehe. Ukienda kusoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema, ninamuhitaji Mwokozi kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini pia Isaya 59 mstari wa 2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Kwa hiyo kumbe ni vizuri uweze kurudi kwa huyu Mungu ili Mungu akutengeneze upate baraka kwa kulingana na maono yako hayo, basi utaweza kufanikiwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo karibu na huyu Mungu, na mwisho wa siku basi kama unajiona umepotea, basi unarudi kwa huyu Mungu, Mungu akusamee ili uendelee tena katika maisha yako. Lakini pia Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 anasema, Kristo alinifia, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana kwenye maisha yako. Lakini pia ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, ninahitaji kutubu dhambi zangu, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo unahitaji sana pale ambapo unaona umekosea, ni vizuri urudi kwa huyu Mungu ili wewe ujazwe na furaha, Ujazwe na amani, ujazwe na uwezo na nguvu za Mungu ziambatane na wewe kwenye maisha yako. Mithali sura ya 28 mstari wa 13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo unavyoenda kumwomba Mungu msamaha, usiwaze kwamba eti kwa sababu nilikosea na nikakosea tena na tena na tena tena, kwa hiyo sasa unaona kwamba bado unaendelea kufanya dhambi. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuamua kwamba muombe huyu Mungu akusaidie uachane na dhambi. Kila kitu kinawezekana. Ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kuamua. Amua, ninakuamsha shujaa. Amua sasa kuwa karibu na huyu Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, ni lazima nimpokee Yesu kwa imani, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sasa je, wewe unamwamini huyu Mungu? Kama unataka maisha yako yaende vizuri, maono yako yaende vizuri, basi rudi kwa huyu Mungu. Na kama unaona umekosea, nenda kamwombe Mungu msamaha. Usiseme eti kwa sababu mimi ni mdhambi tu, miaka yangu yote nimekosa, basi hata nikienda kwa Mungu hawezi kunisikia. Hapana. Mungu wetu alikuja kwa ajili ya watu wanaoteseka, watu wenye dhambi. Na ndio maana akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuwa na maono bila huyu Mungu ni kazi bure. Kuwa na maono bila huyu Mungu ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa hayo maono. Kuwa na maono, unajishughulisha mambo mengi sana kuhusiana na maono. Unapenda maono yako, unashughulisha akili yako kuhusiana na maono yako, unatafuta maarifa kuhusiana na maono yako, unatafuta marafiki wazuri kuhusiana na maono yako, unatafuta mambo mengi sana kuhusiana na maono yako.
Lakini pia usiseme kwamba eti nitafanyaje, siwezi mimi. Unasema mimi nimechoka, mimi sio mtu wa kufanya mambo hayo makubwa. Unajitamkia maneno ya namna hiyo. Unasema nimechoka mimi na hali hii ya maisha yangu, mimi maisha yangu yenyewe ndo haya haya, maisha yenyewe mafupi haya. Unajitamkia maneno ya kukufanya wewe uweze kujikatia tamaa kwenye maisha yako.
Unavyokuwa unajitamkia maneno ya namna hiyo, basi maneno yanakuwa yanaumba. Kuna wakati kabisa labda pengine haujasoma na unasema sasa kama sijasoma mimi nitafanya nini sasa? Sijasoma, sina mafanikio yoyote, sina chochote. Ni vizuri uweze kutambua kwamba competition ni kubwa sana kwenye ulimwengu huu. Kwenye kila jambo ambalo unataka kulifanya, tambua kuna mtu ambaye tayari anafanya jambo hilo. Kwenye kila kitu ambacho wewe unataka kukifanya, kuna mtu tayari alishawahi kufanya. Kwa hiyo kama unakaa tu na umejikatia tamaa, utaishia hapo. Utaishia hapo na utabaki hivyo hivyo. Lakini ninakuamsha wakati huu, amua sasa, amua muda huu, amua kujua wapi unakokwenda. Amua kujua wapi unakokwenda. Kama huna maono, amua sasa kumwomba Mungu ili Mungu akuoneshe hayo maono. Usiseme hakuna, usiseme hamna, usiseme kwamba eti mimi nimeumbwa tu, nipo tu, sina maono, sina chochote. Ni vizuri sana uweze kutambua kwamba kila mtu ambaye ameumbwa kwenye ulimwengu huu kuna maono ambayo ni vizuri aweze kutimiza. Usipotimiza utadaiwa. Kuna watu ambao wanasubiri wewe ufanikiwe ili waweze kusaidiwa kwa kupitia wewe. Sasa kama unasema mimi siwezi, mimi sina maono, hawa watu wote ambao ilibidi wapite kwenye mikono yako, watu hawa wote ambao kwa saizi hawajafika na bado hawajajidhihirisha kwako, je, watu hawa utawaacha katika mikono gani? Utawaacha katika hali gani? Kwa hiyo ni vizuri uweze kufikiria kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwako. Usiseme tu kwenye ulimwengu huu kwamba wewe ni wewe, unaishi wewe ni wewe, wewe na watoto wako. Ni vizuri uweze kutambua kwamba kuna watu ambao wanakuhitaji wewe ili waweze kuinuliwa, ili waweze kufanikiwa. Kwa hiyo tambua wewe upo kwenye ulimwengu huu kwa kusudi, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Hujazaliwa kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kutambua kwamba wewe una ndoto, wewe una maono. Hayo maono ni vizuri uweze kuyajua, yajue hayo maono yako. Maono ambayo umeyapanga kwenye maisha yako, umeshayaandika tayari, umeshamwomba Mungu tayari, umeshayajua, basi ni vizuri uweze kuyafanyia utekelezaji. Jiwekee malengo, lakini pia endelea kufanya kazi kwa bidii ili basi uweze kutimiza hayo.
Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa, ninakupenda sana, karibu sana. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Hem, nisikilize kidogo, huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuamsha kwa ushindi. Amka, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Amka, songa mbele kwenye maisha yako. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya uweze kujigundua katika maisha yako na mwisho wa siku uweze kufika mbali sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana, Mungu azidi kukubariki. Kama hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Ninawapenda wote, karibu. Mungu azidi kuwabariki wote.
Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.